Tusimame tunaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Tuko tayari? Tusome, twende. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Fungu la pili, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Somo la leo linasema bila sadaka hakuna baraka. Unatoa nini? Somo linasemaje? Bila sadaka hakuna baraka. Unatoa nini? Tuseme
Amina.
Na ibada ya jioni tutakuwa na ibada ya matoleo. Kwa hiyo kuna bahasha mtapewa. Tunaandaa utaratibu mzuri ili kila mmoja aweze kushiriki baraka. Haleluya. Tuombe. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa kuwa umenipaka mafuta kwa ajili ya kufungua neno lako. Naomba mchana wa leo katubariki, tujue kwamba bila sadaka ibada yako haijakamilika. Tusaidie leo kuelewa somo hili likatujenge na kutuongoza katika jina la Yesu, amen. Abraham alikuwa anaishi eneo linaloitwa Beersheba. Kutoka Beersheba alipaswa asafiri kwa takribani kilomita 80 kuelekea kule ambapo Mungu alimuagiza aweze kutoa sadaka. Na Mungu alitoa ujumbe rahisi unaoeleweka, watoto wazuri. Alisema hivi, naomba unitolee sadaka mwanao Isaka. Kwa maana nyingine, sitaki sadaka za kondoo, sitaki sadaka za ng'ombe, sitaki sadaka za mbuzi. Najua unaweza ukanitolea nyingi, lakini nataka sadaka ya mwanao mpendwa Isaka. Nami nakuuliza swali, wewe ambaye ni mchoyo, ambaye huwezi kutoa, ambaye ni dhaifu, kama unashindwa kutoa sadaka, sadaka tu, kama unashindwa kutoa hela tu, kama unashindwa kutoa sehemu ndogo ya mali yako, ungeambiwa kumtoa mwanao, ungeambiwa kumtoa baba yako, ungeambiwa kumtoa mama yako, ungeambiwa kumtoa mchungaji wako, ungeambiwa kumtoa sadaka mwalimu wako wa kwaya, ungeambiwa kumtoa sadaka yule unayempenda, ungeweza? Mungu alitaka moyo wa Abraham uweze kuwa ndiyo target. Na kwa namna hiyo alimwambia, nenda katika nchi mojawapo ya Moria. Kama nilivyoeleza, ilikuwa ni takribani kilomita 80, kama maili 51. Na ndiyo maana ikamchukua siku 3. Hatumuoni Abrahamu akiuliza swali kwamba Mungu ni kweli, kwa sababu jamii aliyokuwa anaishi nayo yote ilikuwa inaabudu sanamu, yote ilikuwa inatoa watoto kafara. Kwa hiyo wakati mwingine ni si rahisi kuamini Mungu ndiye anayesema au ni maluelue yangu. Abrahamu alitoka akaenda kwenye chumba Ambacho kwenye hema aliyokuwa analala mtoto wake, akamwangalia, akatamani amwamshe, akatamani amwambie jambo, lakini akamwacha. Usiku ule ule akaenda kwenye hema aliyokuwa analala mke wake Sara, akamwangalia, akasema, huyu mama nimwambie jambo hili? Je, nimwambie? Niweke kikao tujadili pamoja? Je, nimweleze ya kwamba Bwana amenitokea, nimesikia sauti ya Bwana akilini mwangu ikiniambia, Abraham, Abraham, mtoe mwanao Isaka. Au nimwambie kweli? Akaona hapana. Asubuhi akamwaga tu mke wake, akasema, mke wangu, ninakwenda kutoa sadaka huko mlimani. Wakakubali, akasema sawa, maandalizi, akasema tayari kuni ziko hapa. Wakaamua kubeba, wakaamua kusafiri, wakaenda akiwa na watumishi watatu, wawili, na akiwa na kijana wake Isaka. Walipokuwa wamefika katika mlima, katika eneo ambalo wamekaribia, akawaacha watumwa wake, kisha yeye akaanza safari na Isaka. Na hapa ndio nataka uwe makini uweze kuona jinsi ambavyo Abraham anakuja. Pata picha hiyo ya namna ambavyo Abraham anakuja na kijana wake amebeba kuni, ameweka kuni kichwani, wanatembea, wanatembea, wanaelekea katika mlima mmojawapo. Abrahamu hakutoa udhuru. Abrahamu hakusema Bwana chagua mwingine. Waliamua kwenda na likiwa ni jambo la Mungu, acha sayansi. Likiwa ni jambo la Mungu, acha maelezo mengi, acha unajua kipaji changu. Acha elimu yako, weka elimu yako kando, anza safari. Abrahamu wanakwenda, wanakwenda. Ikafikia sehemu Isaka akamuuliza baba yake, babangu, nauliza kuni ni hizi ninazo, kiberiti naona unacho, kisu unacho, lakini je, yuko wapi mwana kondoo wa Mungu? Abraham akamwambia, Bwana atajitwalia. Hii ni kusema kuna wakati unapaswa uwe makini, kwa sababu wewe unaweza ukawa ndio sababu, wewe ndiye sadaka, wewe ndiye unayepaswa kutoa sadaka, wewe ndiye ambaye unapaswa ujue kwamba ndio unapaswa utoe sadaka. Usisingizie washiriki wengine, usisingizie watu wengine. Unapaswa ujue wewe ndiye unayepaswa kutoa sadaka. Walipofika katika eneo ambalo Bwana alimwambia, na unajua walitembea, nilishangaa kwa nini siku tatu? Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alitaka Abraham abadilishe mtazamo wake. Mungu alitaka Abraham atafakari. Mungu alitaka Abraham aumie. Unajua alikuwa ni wakati mgumu wa kutafakari, hivi namtoa mwanangu, alafu ni mwanangu pekee, tayari Ishmaeli alishaondoka na mama yake, je, nitoe huyu? Wakafika wakaanza kufungua kamba. Sikiliza, sikiliza mtoto mzuri. Leo uelewe unachokibeba baadaye kitakubeba. Leo uelewe kamba uliofungia kuni ndiyo kamba itakayokufungia wewe. Kwa hiyo lazima uwe makini uweze kuelewa ya kwamba maisha huwa yanabadilika. Haleluya. Naongea na nyie walimu sasa. Mwalimu, mtoto unayemfundisha leo, jua siku moja atakufundisha wewe. Mimi mke wake na pasta, ni kweli baba yake alinifundisha, anaitwa Amos Obadia. Baadaye na mimi nikawa mwalimu, nikaanza na yeye kumfundisha. Amseme amina. Naendelea. Maisha huwa yanabadilika. Amen. Maisha yabaki hivyo hivyo, yanabadilika. Wakaanza kupanga kuni vizuri taratibu, wakazilaza vizuri, wakaweka vizuri. Lazima uzipange vizuri kwenye madhabahu. Wakaweka vizuri kwa sababu Abraham anakwenda kutoa sadaka kwa Bwana. Mungu alimwambia uende utoe sadaka, nenda mahali hapo utoe sadaka, na Abraham akaenda kutoa sadaka. Haleluya. Sasa hivi wanapanga kuni. Abraham alikuwa na mawazo mengi kichwani mwake kwamba hivi ninamtoa Hivi ninamchinja. Akiwa anawaza hivyo, Isaka alikuwa mwaminifu, akumweleza mapema. Unajua, nawaza angekuwa amekwambia wewe kwamba unatolewa wewe sadaka, nawaza ungekimbia mpaka Mamba Miamba. Muulize mwenzio, ungebaki. Eh? Brother, fikiria ndio unatolewa sadaka. Yaani ungesema baba, nakuja sasa hivi na nimebanwa na ni short call. Alafu ingekuwa long call. Lakini kijana huyu aliendelea kupanga vizuri kuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipanga vizuri kuni zake. Abrahamu akaweka vizuri, kisha alivyomaliza akamwambia Isaka, mwanangu, sogea, sogea. Kisha akachukua kamba akamwambia, wewe ndiye sadaka, wewe ndiye sadaka. Isaka akamwangalia baba yake kwa huzuni. Isaka akamwangalia, lakini Isaka hakuwa na maneno ya kusema. Isaka alikuwa mvumilivu, akiwaza jinsi alivyobeba kuni. Ilikuwa inawakilisha kwamba Yesu Kristo alibeba pia msalaba wake. Haleluya! Na wanaelekea eneo ambalo ndilo eneo ambalo lilitolewa sadaka, na wakaenda vizuri. Abraham akamfunga akiwa na tabasamu, akamwambia tulia tu mwanangu, tulia, maisha yanabadilika. Kisha akamuombea, akamaliza. Alivyomaliza kumuombea, akambeba, akambeba kama vile anambatiza. Akamaliza, akaweka, akamweka juu juu kabisa, juu ya madhabahu, akamweka vizuri. Isaka macho yanamlengalenga, lakini atafanyaje sasa? Kisha akamaliza, akaamua kusogelea vizuri, akamfunika macho yake ili Isaka asiweze kuona jinsi ambavyo kisu kinashuka, kisu kinashuka. Akamaliza, akatoa kisu chake, akaangalia juu, kisha akamfunika macho yake. Akamaliza, akataka kuweza kumchinja. Anapotaka kurusha, akasikia sauti kutoka mbinguni akasema, Abraham, Abraham. Hebu sema kwa sauti, usimchinje mwanao. Mbona msemi usimchinje mwanao? Nimeona moyo wako. Abrahamu akaacha, akarudisha kisu chake kwenye ala haraka sana, kisha akafurahi, akamfungua mtoto wake ambaye alikuwa ametulia, hajapagawa, hajachanganyikiwa, wala hajapupu, alikuwa ametulia. Piga makofi kwa Isaka. Haleluya. Kisha akamnyanyua, alipomnyanyua akasema, mwanangu, I love you. Can you tell him I love you? Kisha pembeni Bwana alikuwa amemuonyesha kwamba kuna kondoo, wakaenda kuchukua kondoo, kisha wakambeba kondoo, kisha wakamuweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu ana sababu kwa nini alikuwa anataka. Lengo lilikuwa sio Isaka. Sadaka ya Mungu haikuwa Isaka. Watoto mzuri, mnanisikiliza? Mnanisikiliza vizuri? Lengo unapotaka kutoa sadaka, Mungu halengi hela yako. Mungu analenga moyo wako. Haleluya. Anachotaka sana ni moyo wako. Alitaka moyo wa Abraham, kwa sababu Abraham alikuwa anampenda sana Isaka sana. Hivyo akapimisha, je, ananipenda au anampenda Isaka? Na ndio maana kuna kisa hiki. Na kwa nini katika mlima wa Moria? Kwa sababu mlima wa Moria baadaye ndio ulikuwa palijengwa pale palipotolewa sadaka hii, ndipo palipojengwa hekalu la Suleiman. Haleluya. Na unajua nini? Ndio baadaye ilikuwa ni karibu na eneo linaloitwa Golgotha au Calvary, ambapo kafara ya Yesu Kristo ilitolewa. Ndio maana nami nakuuliza asubuhi ya leo, kama unataka baraka, Unatoa nini? Unatoa nini? Abraham aliamua kumtoa mtoto wake. Wewe unatoa nini? Mbona una simu kubwa sana? Mbona una hela nyingi? Mbona una vitu nyumbani? Unatoa nini? Unatoa nini? Mungu anatuuliza siku ya leo kwa sababu anataka mioyo yetu. Tunapokuja kwenye ibada hii, watoto wazuri, ili ufanye vizuri, ili akubariki, ili akuweke kuwa kichwa, ili akuimarishe katika mafanikio ya kiroho, unapaswa umtolee sadaka. Ndio maana nakuuliza, unatoa nini? Wangapi wanasema Mungu anibariki nimletee sadaka? Simama, simama. Akisema nenda, weka tuimbe. Weka tuimbe. Tuimbe huu wimbo. Twende.
Mimi nimeshachagua kumtumikia Mwokozi kwa jinsi nilivyo, ningali mdogo mdogo, kama Shadrach, Meshach, Abednego, Daudi mfalme wa Israeli, sauti ya Yesu nitatii. Mimi nimeshachagua kumtumikia Mwokozi kwa jinsi nilivyo, ningali mdogo mdogo, kama Shadrach, Meshach, Abednego, Daudi mfalme wa Israeli, sauti ya Yesu nitatii. Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga. Akisema rudi, nitarudi nyuma, nitarudi. Ataponiita, nitaitika, nami nitajibu,
Nipo,
nipo Bwana nitume.
Ya.
Ikiwa kushoto nitaenda nami nitaenda, hata kulia nitaenda nami nitaenda, ataponiita nitaitika, nami nitajibu,
Nitajibu.
Nipo Bwana nitume. Nitasonga, nitaimba, nitaruka juu.
Ya.
Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga.
Ya.
Akisema rudi, nitarudi.
Usiwe kama mti, tingishika.
Nitarudi. Ataponiita, nitaitika, nami nitajibu, nipo Bwana nitume.
Nipo,
Akisema imba, nitaimba sifa, nitaimba. Akisema ruka, nitaruka juu, nitaruka. Ataponiita, nitaitika, nami nitajibu, Nipo Bwana nitume.
Nitajibu.
Nitasonga, nitaimba,
Nitaruka juu. Ya.
Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga. Akisema rudi,
Nitarudi nyuma, nitarudi.
Ataponiita,
Nitaitika, nami
nitajibu,
Jibu.
Nipo Bwana nitume. Akisema soma,
Nitasoma neno, nitasoma.
Akisema omba,
Nitaomba sala, nitaomba.
Ataponiita, nitaitika, nami nitajibu, Nipo Bwana nitume.
Jibu sasa.
Haleluya! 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 Isaka alibarikiwa. Nami nakuuliza, unataka kubarikiwa? Jiandae. Amen. Tutakuwa na safari ya kutafakari kuanzia sasa mpaka ibada ya jioni ya kwamba unamletea nini Bwana. Najua kuna goli la sadaka ya hapa, kuna goli la vitabu, kuna goli la ujenzi wa ofisi ya jimbo hili la conference ya huku METC. Jiandae. Hiyo ni safari yako kama safari ya Abraham. Alisafiri. Milima ya Moria ilikuwa ni mingi, lakini Biblia inasema mpaka katika mlima nitakao kuambia. Alitembea siku tatu. Siku tatu. Na alipofika hakujiuliza maswali. Aliona ni kwa ajili ya Mungu ni heri ni mchinje. Kwa ajili ya Mungu namtolea Mungu sadaka. Je, unajiandaa kutoa nini? Unajiandaa kuficha sadaka yako? Je, unajiandaa kukwepa usije kwenye ibada? Na watia moyo, tutafakari tunapoenda kumtolea Bwana. Tuombe. Baba mwema, ninakushukuru sana kwa ajili ya kielelezo cha mtumishi wako ambaye ulimuita ni baba wa imani. Anaitwa baba wa imani kwa sababu baada ya sadaka ile ambayo aliitoa, ulimwambia yeye ni baba wa imani. Ndio maana ulimwambia atakuwa na watoto wengi kama nyota za mbinguni. Mimi ni sehemu ya mtoto wake. Hawa wenzangu wanakwaya ni sehemu ya watoto wa Abraham. Hawa watoto pia ni sehemu ya Abraham, kwa sababu sisi wote kwa imani tumekuwa watoto wa Abraham, baba yetu wa imani. Naomba mchana wa leo ukatutafakarishe ili tujiandae kukutolea sadaka takatifu mbele zako. Na asante kwa kuwa tutatoa mioyo yetu kwako. Utubariki na kutuongoza kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.